Hawapishani na washabiki wa mpira. Nimesema washabiki wa nini? Ambao unakuta amekodoa macho hapo, halafu anasema tumewafunga. Huku mnanira, ulikuwa unacheza wewe. Na mtu mwingine ni mwanaume mzima na familia yake, eti wametufunga leo, na anakuja nyumbani hana hamu, kisa amefungwa. Na mtu namuuliza, umefungwa ulikuwa wapi? Eti timu yetu imefungwa. Huwa anasikitika vijana wanasema mimi na Ronaldo ni dam dam, na Ronaldo hakujui kwamba wewe unaitwa Ishimwe wala ana hakujui kule mwanaume ile ndio ajira yake. Na vijana wasio na akili ndio wanaojihamasisha na wachezaji wa mpira, sijui na wakina nani hao. Hivi niwaambie ukweli, nani alikwambia michezo ni burudani? Nani alikwambia? Wale wanalipwa, wasipopewa fedha wanagoma kwenda kambini. Familia zao zinaishi kwa sababu ya michezo. Wale watu wanaendesha watoto wao wanaenda shule, chakula mezani kwa sababu ya michezo. Ni wewe huku unayetapeliwa eti michezo ni burudani. Usiye na kazi ndio unabana macho yanatoka na unashabikia pale mtu mzima, alafu baadaye anakuambia turayaze. Hivyo hao watu wanahitaji kupewa chakula hao kweli? Na usidanganyike, michezo ni burudani. Leo ukiamua kuwa mshabiki wa mpira eti unasema mimi na timu fulani ni dam dam, maana yake umekosa akili. Umekosa akili. Unasikia jamani, njoeni mtupatie support timu yenu. Timu yetu tulianza nayo lini sisi? Ya kwetu hiyo. Wewe mtupe support. Support unaingia bure. Unaingia kwa nini? Halafu bado ni ya kwenu. Wenzako ndio shughuli zao za uchumi. Ni wewe tu ambao usiku wa manane umekodoa macho hapo. Wakifunga na wewe unaona umefunga. Yani wapo ukusu umekauka kweli kweli, akili yote umeweka pale. Laiti ungelisoma neno la Bwana, sisi tuko chini ya beramu ya Yesu Kristo. Hatuwezi kuwa washabiki wa kisiasa. Hatuwezi kuwa washabiki wa hayo michezo. Hatuna muda huo. Tumeitwa ili kutumika.